Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's a cool Friday, tunasemaga fresh Friday. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Uko poa, uko fresh kabisa. Nimekusogezea story ambayo imetrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimhusisha mwanamuziki mkubwa barani Afrika, si ndio eh, na nchini Tanzania. Na kwa namzungumzia Bwana Rajabu Abdul Kahari, wengi tukimfahamu kama Harmonize Konde Gang, tunasemaga MD wa Konde Music Worldwide. Kuhusiana na Clouds Media Group, tunafahamu kwamba Harmonize na Clouds Media Group ni watu ambao walikuwa hawamatch muda mrefu sana, lakini leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii Clouds imeweza kushangaza baadhi ya mashabiki zake, baadhi ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava baada ya kumposti Harmonize na kumwombea kura. Imekuwa story kubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ukizingatia ni watu ambao wana muda mrefu sana walikuwa hawapigi ngoma zake, wana muda mrefu sana walikuwa hawawezi hata kumposti, hata ile tu kumzungumzia, kumwandika katika platform zao mbalimbali, ni muda mrefu sana walikuwa hawafanyi hivyo. Lakini leo tunaona kwamba Clouds wameweza kumposti Harmonize. Watu wengi wameweza kuizungumzia hii katika nyanja tofauti, lakini nakuja hapa kupiga story na wewe uniambie kwa upande wako wewe sasa, huyu ambaye unatazama Mwendokasi, niambie kabla tujafika mbali, unadhani hichi ambacho amekifanya Clouds itakuwa ni chachu ya kuweza kumfanya Harmonize kura zake ziweze kuwa nyingi au tuzo yake iweze kurejea nyumbani, au unadhani ndio wanazidi kumuongezea chachu au bifu zito kati yake na upande wake alikotokea na watu washindwe kumpigia kura? Unaweza ukadropisha komenti yako alafu mimi nitapita nayo. Iko hivi, ni kwamba kama ambavyo unafahamu Harmonize ameingia katika nominees zile za kuweza kuwania tuzo zile za MTVM, ambapo yupo katika kipengele cha Best African Act, ambapo anachuana na watu kama kina Burna Boy na Nasty C na watu wengine ambao wameingia katika kipengele hicho cha Best African Act. Ni kwa mara ya kwanza Harmonize anaenda katika tuzo hiyo, lakini pia kama ambavyo unafahamu kwa hapa nchini Tanzania si msanii wa kwanza kuweza kuwania tuzo hiyo. Aliwahi kuwania Alikiba na akaweza kuichukua, Diamond Platnumz akaweza kuichukua, wamewahi kuchukua watu kama Davido, kina Wizkid, kina Tiwa Savage na watu wengine kutoka barani Afrika ambao wameweza kuchukua tuzo hiyo. Sasa watu wengi wamekuwa wakimsupport Harmonize na kusema kwamba inabidi tuzo iweze kurejea nyumbani, tumpigie kura kwa wingi, na hata sisi pia tumekuwa tukikwambia mpigie kura Harmonize. Kwa wewe shabiki yake, unaweza ukaenda katika ile tovuti ambayo Harmonize amekuwa akielezea pale katika bio yake, ukaenda ukampigia kura. Sasa watu wengi wamekuwa wakisupport hii kitu, baadhi ya watu mbalimbali tumeona wakiona wanasupport kumpigia kura Harmonize. Upande wa Wasafi, wao waliweza kumposti siku ambapo aliingia katika nominees ya kura hizi kama unakumbuka, ya tuzo hizi kama unakumbuka. Wao baada ya Harmonize kuondoka Wasafi, Wasafi walikuwa hawaposti vitu vyake baada ya kutofautiana. Lakini alipokuwa nominees katika tuzo hizi, Wasafi pia walimposti katika Instagram page yao ya Wasafi FM na Wasafi TV. Wakawa wameposti pale, watu wakasema ha, inakuwaje? Nyinyi si hamuelewani, kwa nini mnamsupport? Lakini unajua inapokuja swala la utaifa na ile kura inatakiwa kuja nchini Tanzania, akishinda Harmonize imeshinda Tanzania. Kwa hiyo wao walichukua ule uwanadamu wakawa wameamua kuweza kumposti. Walivyoposti vile watu wakasema kwamba si ni page ya redio bwana, haitazami mtu. Lakini kwa upande wa Clouds, watu imewashangaza sana kuona Clouds wameposti hii kitu. Ni muda mrefu sana Clouds na Wasafi hawaelewani. Clouds hawapigi nyimbo za Diamond Platnumz, Clouds hawapigi nyimbo za Harmonize, Clouds hawapigi nyimbo za Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, Rayvanny. Hata nyimbo za Rich Mavoko walianza kuzipiga baada ya Rich Mavoko kuweza kuondoka Wasafi, ndipo ambapo wakaanza kupiga nyimbo za Rich Mavoko, wakaanza kumpa ma interview, wakamwambia karibu nyumbani, vitu kama hivyo vikatokea. Sasa je, Harmonize karejea nyumbani au kipi ambacho kinaendelea? Maswali yamekuwa ni mengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza lake akisema kwamba inakuwaje, ni kwamba Harmonize anarejea nyumbani, ni kwamba imekuwaje? Kiukweli imekuwa maswali mengi sana watu wanajiuliza. Binafsi mimi mpaka nikakosa majibu, nikasema ni nini? Ila wao wamejitoa tu kumuombea kura, kuhamasisha watu wampigie kura iweze kurejea nyumbani. Lakini swali ni kwamba muda wote ule Harmonize alipokuwa Wasafi hakuwahi kuwa nominees katika tuzo zozote zile. Mbona hatukuwahi kuona mmemposti? Mbona hamkuwahi kumuombea kura? Leo hii baada ya kuondoka Wasafi ndo mnajitoa kumuombea kura? Hayo yamekuwa ni maswali ya mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wakiposti, wakicomment katika peji ya Clouds. Wengine wanawatukana wanasema acheni ushamba, wengine wanasema, kila mtu amekuwa akisema lake, na watu wengi wanasema kwamba tutarajie kumuona katika jukwaa la Tigo Fiesta 2019, tunaweza tukamuona Harmonize muda wowote, hatujui, wacha tuone. Lakini katika jukwaa la Wasafi Festival ametembea mkoa mmoja tu kama unakumbuka, na actually ilikuwa bado haija confirmed baada ya Salam Sharaf kuthibitisha kwamba si msanii wao tena. Kwa hiyo hii kitu imechanganya watu wengi sana. Wacha nikupitie katika kile ambacho wamekiposti nani Clouds wameposti ile cover ya Harmonize ambayo inakuwa inatembea, ambayo inasema kwamba Best African Act, wanasema vote please for Harmonize, alafu wanasema to vote please visit ile www.mtvema.co.en African mkwaju vote mkwaju local. Wakaandika hivi: mpigie kura msanii Harmonize TZ kwenye tuzo za MTV EMA kwenye kipengele cha msanii bora Afrika. Ili uweze kumpigia kura, bonyeza linki kwenye bio yake. Wakaweka ile hashtag ya Best African Act, hashtag ya Baba Kasema, hashtag ya Levels Baby size yako, hashtag ya Baba Kasema Levels Baby size yako ni hashtag ambazo wanatembea nazo kwenye msimu huu wa Tigo Fiesta. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Baba Kasema tumpigie kura Harmonize, Baba akasema tumpigie kura Harmonize. Jamani, maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini wacha tupitie comment kabla hatujaenda katika kile ambacho kiliwatofautisha mpaka ikafikia wakati Clouds wakawa hawawezi kumsupport Harmonize. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba congratulations Clouds, mmefanya jambo la kizalendo sana. Mtu mwingine alicomment akasema kwamba Clouds, ni lini mtaacha unafiki? Mbona mmezidi kuwa wanafiki? Lakini meneja wa Harmonize Dr. Sebastian Ndegel maarufu kama Dr. Jembe ni Jembe alienda kucomment pale Clouds akasema many thanks good people, it is coming home, akimaanisha kwamba asanteni sana, shukrani nyingi sana watu nani good people, watu wazuri. Afu akasema kwamba lazima itakuja nyumbani. Dr. Sebastian Ndege ni familia ya Clouds muda mrefu sana, amekuwa mtangazaji wa pale, amekuwa part ya Clouds kwa muda mrefu sana. Kama unakumbuka kipindi cha Njia Panda, yeye ndiye mwanzilishi wa kipindi kile kabla hajaja Dr. Isaac Maro. Kwa hiyo Seba Clouds ni nyumbani kwake kabisa. Ndio maana hata watu walipoona kwamba amekuwa Harmonize karibu na Seba, wakajua tu itatokeaga siku Harmonize atakuja kufanya interview kwenye Leo Tena au XXL au kumuona Harmonize ndani ya Clouds, kwa sababu Seba pale ni nyumbani kwake. Na tofauti huwa zinaisha. Kama aliondoka Rich Mavoko kule Wasafi na ngoma zake zikaanza kupigwa, why Harmonize leo ufungue Clouds usikie kwamba inalia kwa ngwaru pale au inalia Inama, inalia nyimbo nyingine ya Harmonize? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana. Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema kuna mtu atapasuka kichwa mwaka huu, ombi langu awekwe kwenye listi ya Fiesta na Hamisa. Jamani watu mna mambo. Mwingine akasema Jesh in Clouds, congratulations Clouds. Mtu mwingine alicomment akasema kwamba unafiki mwingi Clouds FM, siku zote mlikuwa mumuone, leo kajitoa WCB ndo mnamposti, acheni unafiki. Mwingine akasema kwamba kumekucha tayari. Mwingine akasema good morning Africa, congratulations Clouds, congratulations Konde Boy. Kuna mtu mwingine alikuja akacomment akasema kwamba maajabu yanaendelea soon, movies over. Kama namuona Harmonize kwenye jukwaa la Fiesta, kama sio Dom hata Arusha, kama sio Dom Tabora, Arusha au Dar es Salaam. Mtu mwingine alicomment akasema kwamba hapo sawa, bora mkae upande mmoja. Lakini watu wengine mtu mwingine alicomment akasema woyo Clouds, nimewaelewa, nimeelewa kazi yenu, I mean mtampromote vizuri sana. Mwingine alicomment akasema kwamba wanafiki wakubwa hawa Clouds, haya mumposti na Simba kama nyie ni wajanja. So watu wengi wameweza kuweka mtazamo wao, kila mtu amekuwa akiweka mtazamo wao. Watu wanasema kwamba Clouds ni wanafiki, walikuwa wapi mapema kumposti Harmonize, mbona miaka yote walikuwa hawamposti, imekuwaje leo kuja kumposti? So comment ni nyingi sana. Niambie kwa upande wako, unadhani ni kwa nini Clouds wamewiwa kumposti Harmonize? Lakini wao wamesema hawajaweza kutoa sababu, wanasema baba akasema tumuombe kura Harmonize. Tukirejea nyuma miaka mitatu hapo nyuma, Harmonize na Clouds walitofautiana, wakawa hawapigi nyimbo zake, lakini tofauti haikuwa kati ya Harmonize na Clouds. Tofauti ilikuwa ni kati ya Diamond Platnumz na Clouds. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz, aliwahi kuelezea tatizo la kufanya kwamba mpaka Clouds wakaacha kupiga nyimbo za Harmonize ni tatizo moja. Kuna mwaka mmoja ilikuwa ni Fiesta, kipindi hicho ndo Harmonize ametoka. Diamond ameshamgaramia, amefanya ngoma ya Aiyola, amefanya video kali, amefanya naye ile collab ya My Love, imekuwa ngoma kali, imeweza kuingia hata kwenye nominees baadhi ya tuzo, ikawa hivyo. Sasa Diamond alikuwa anahitaji aweze kurudisha pesa yake kupitia Harmonize, watu ambao wakimchukua kufanya naye show waweze kumlipa vizuri ili aweze kupata nini, aweze kupata pesa. Hapo Harmonize alikuwa kama ana ngoma 3 4 hivi, bado hajawa mkubwa kama huyu wa leo. Kwa mujibu wa interview ambayo aliwahi kufanya Diamond Platnumz akiwa na Lil Ommy, akielezea tatizo ni nini Clouds waliacha kupiga ngoma za Harmonize, akasema kwamba kilichotokea, Clouds wakamhitaji Harmonize aende kushiriki Tigo Fiesta, wakamuomba kama wanavyowaomba wasanii wengine hivi na hivi. Walivyofika katika management ya WCB wakasema tunamhitaji Harmonize. That time ameanza kusikika sasa ile Aiyola, basi watu wanaimba mtaani My Love Vitu kama hivyo. Walivyowafuata Diamond Platnumz akasemaje, mtamlipa shilingi ngapi? Clouds wakasema kwa sababu bado ni msanii mchanga, sisi tutamlipa kiasi labda kadhaa, kikaa ni kiasi kidogo. Basi Diamond Platnumz akawaambiaje, kwa sababu hamtomlipa pesa nyingi, naomba basi mumgharamie kila kitu, mumgharamie mavazi, maradhi, yani hata kama zile nguo ambazo anakuwa anatembea mikoa yote anapendeza zitoke Clouds, si ndio? Atawafanyia show yenu kwa gharama ndogo sana au bure kabisa, lakini mumgharamie. Clouds wakaona hawawezi kumgharamia mavazi. Diamond akachukia, akasema yani mimi nimemuhudumia kila kitu, nimemtengenezea collab ngoma kali, nimemtengenezea video kali, leo hii amekuwa bado mkubwa, eti mnasema mimi huyu huyu nikamnunulie mavazi, nikamgharamie sijui saa ingine hata nauli, sijui nikamgharamie nini, eti kisa mnataka ka perform kwenye Fiesta. Hapana, huo utoto siwezi kufanya. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya Harmonize ngoma zake zikaacha kupigwa Clouds. Kwa hiyo Diamond akamzuia Harmonize kwenda kwenye ile show baada ya Clouds kuacha kumgharamia. Kilichofanyika pale pia Clouds wakaacha kupiga nyimbo zake, na uhasama kama unakumbuka ukaenda taratibu, ndo hapo tena Diamond akaja kukutana na marehemu Ruge Mutahaba, ikawa hivyo. Mwisho siku Clouds wakawa hawawezi kupiga ngoma ya msanii yoyote yule wa Wasafi, si Harmonize peke yake. Tukirejea kwa upande wa Harmonize, pia aliweza kuwadhihaki Clouds akiwa jukwaani. Kuna show moja ilifanyika, I mean ilikuwa ni show ya Castle Lights ambayo ilikuwa inafanyika Dar es Salaam. Jukwaa moja aliperform Harmonize, Alikiba na Nandy kama unakumbuka. Ni mwaka huu huu Harmonize alivyopanda jukwaani, kwa sababu DJ alikuwa ni DJ kutoka Clouds ambaye alikuwa akipiga ile show, yani ile show ilizaminiwa na Castle Light, wao walilipwa na Castle Light. Kilichotokea mwenzangu, DJ Omi anapiga nyimbo pale za Harmonize, Harmonize akapanda jukwaani akajikuta anaropoka, hata kama mkinifanyeje ngoma zangu mtazicheza tu, yani Wasafi kama ni maji msipoga mtayanywa. Harmonize akapiga dongo Clouds, watu wakasema kijana naye tena unaanza kuwapiga madongo. Lakini kama unakumbuka pia Fiesta ya mwaka jana walipigana madongo mno. Fiesta na Wasafi Festival ya mwaka jana walipigana madongo mno. Sasa watu wameshangazwa leo kuona Harmonize amepostiwa na Clouds. Kila mtu amekuwa akijiuliza lake, kwa nini wamemposti? Imekuwaje? Kwa sababu gani? Mbona zamani walikuwa hawamposti? Maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini mwisho siku yote ni yote, sisi tunamtakia kila la heri, wao wamposti, wanamuombea kura. Kitu kingine mbali na Seba, Dr. Sebastian Ndege na mdogo wake ambaye wanashare baba anaitwa Nchakali. Ukiwa ni mtu wa entertainment utakuwa unamfahamu vizuri sana Nchakali. Nchakali ni mtu ambaye amefanya kazi na Clouds kwa muda mrefu sana. Alikuwa akifanya pale kipindi cha Soso Fresh kile ambacho huwa anafanya Adam Mchomvu kila Ijumaa, lakini pia tunasema ni mtu wa marketing, ni voice over mzuri sana. Matangazo ambayo unayasikia Clouds mengi ya miaka ya nyuma alikuwa akiyafanya yeye. Alikuja mwisho wa siku akaondoka Clouds, lakini mwezi uliopita Nchakali aliweza kurejea Clouds. Aliporejea tu Clouds, watu wakasema kwamba Nchakali amerejea Clouds, mtaona ngoma za Harmonize zinapigwa kwa sababu ni ndugu yake kabisa na Dr. Sebastian Ndege ambaye ni meneja wa Harmonize. Kwa hiyo ukaribu wa Harmonize na Clouds lazima utarudi, na sasa hivi tutaanza kuona kama watu, msemo wa watu kwamba tutamuona kwenye jukwaa la Tigo Fiesta. Mbali na hapo tutaona ngoma zake zitachezwa. Wacha tuone kitakachotokea. Hebu niambie kwa upande wako, nadhani Clouds wamefanya sawa au inakuwaje? Kwa sababu tayari ukumbuke Harmonize na upande wa Wasafi wameshatofautiana, hawako pamoja kwa sasa. Je, hichi Clouds ambacho wamekifanya wako sahihi kwa wakati huu ambapo Harmonize ameachana Clouds, ameachana Wasafi, au ndo vile watu wanasema kwamba watampoteza kama walivyompoteza Aslay, kutaka kumlinganisha na Diamond Platnumz na hawawezi kulingana hata kidogo. Wengine wanasema Harmonize kama anaenda kule lakini asiweze kuwa support, awaache wao wamsupport, lakini yeye asijiweke upande wao. Maswala yamekuwa ni mengi sana. Mimi nakaribisha komenti zako. Naitwa Tuma, nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.